Kwa siku ya leo basi ulimwengu wa habari unatawaliwa na mambo mengi kweli kweli, lakini kwa hapa nyumbani Tanzania kubwa zaidi ni Dr. Wilbrod Slaa, ambapo hapo jana alizungumza na waandishi wa habari majira ya saa 8 mchana na ameweka bayana mambo mengi kweli kweli, lakini hayo ambayo ameweka bayana ndiyo ambayo yanatengeneza habari katika magazeti ya asubuhi ya leo, lakini pia ndiyo ambayo yametengeneza habari katika taarifa mbalimbali za habari kupitia televisheni pamoja na redio. Nami ndicho ambacho tutakwenda kutazama asubuhi katika habari kuu. Dr. Wilbrod Slaa ambaye alikuwa ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hapo jana alitangaza rasmi kuachana na siasa, kwa maana ya kutokuwa na upande wowote wa siasa, si Chadema, si kuelekea chama kingine chochote cha siasa, na anakuwa mtu wa pili ama kiongozi mkubwa wa pili wa chama kuweza kukaa kando na siasa za ndani ya chama na kufanya yeye kama yeye. Tutakumbuka pia mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba naye utakumbuka mwezi wa jana alitengeneza habari kubwa baada ya naye kutangaza kuachana kabisa na mambo ya siasa na kubaki tu kama mwanachama wa CUF. Basi yako mengi ya kutazama kutokana na hotuba ya Dr. Wilbrod Slaa ambaye ndio hivyo tena hapo jana ameaga siasa na kusalia yeye kama yeye sasa. Basi tutakwenda kuangalia mengi kuhusiana na nini ambacho hapo jana alikisema. Naitwa Leonard Mapuli na asubuhi hii basi nimemwalika si tu mwanasiasa lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya Kaliua, John Kadutu. Karibu sana chief.
Asante Mapole, asante sana.
Karibu, karibu sana.
Asante sana.
Ni mgeni wangu katika ungo hii ya habari kuu kwa asubuhi ya leo, ambaye nitakuwa nikitazama naye basi kuhusiana na mtazamo wake akiwa na maana ya kuwawakilisha Watanzania ambao pia wameona hilo, naye tutasikia mengi kutoka kwake. Kadutu, pengine ni kwanza ni muda ambao kwa hesabu za siasa unaweza ukawa kidogo ni muda mbaya, kwa maana ya kwamba Dr. Slaa alikuwa ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini sasa kumekuwa na tetesi nyingi hapo mwanzo wakati chama hicho kikimpokea Edward Lowassa kwa maana ya wanachama, lakini baadaye kwa maana ya mgombea, na baadaye akaungwa mkono na Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa, ambao pia Chadema ni mwanachama. Pengine watu walisema labda ukimya wa Dr. Slaa unaweza ukaja na kishindo kikubwa, nawe unatazamaje hili? Je, jana ametokea mbele ya vyombo vya habari na akazungumza mengi, lakini kuonekana kwake tu unafikiri kumetengeneza kishindo kikubwa katika siasa hizi za kuelekea uchaguzi mkuu? Kadutu.
Ya, kwanza niseme Dr. Slaa kama yeye amekuwa ni nguzo kubwa kwa Chadema. Tumeshuhudia toka alipokuwa mbunge, hoja zake ndani ya bunge zilikuwa zikivuta watu, sio wa kubeza, na baadaye amekuwa katibu mkuu wa Chadema. Kwa maana hiyo, kama ni kiongozi mkuu kwenye ngazi ile, lazima anakubalika kwanza kwenye chama alichokuwa anakiongoza. Lakini pia tumeshuhudia wakati akigombea urais kipindi kilichopita, manake kulikuwa kidogo alivuta watu kwa maana ya kumwamini.
2010.
Sasa mtu anayekuwa anaaminiwa na watu wengi, kukitokea mtikisiko lazima watu wawe na hamu ya kusikia. Kwa hiyo jamii ilikuwa na hamu ya kumsikia Dr. Slaa kipi amekificha na ukweli, kwa nini hapatikani, kwa nini haonekani. Sasa inapotokezea mtu anatokezea, kwa watu wengi jana walikuwa na nia na hamu ya kusikia anasema nini, lakini kipi angekisema ilibaki kuwa ni siri yake. Hakuna ambaye tumeshuhudia wakati wa uzinduzi wa kampeni hizi, magazeti yanasema atatokezea, hakutokezea, lakini jana alipotokea, ni nani tungemuuliza anajua Dr. Slaa anataka kusema nini? Ilikuwa ni bado ni siri yake. Lakini kwa Watanzania na wanaofuatilia mambo haya ya siasa, na hasa wakati huu wa uchaguzi, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, kila mmoja alikuwa na shauku ya kujua anazungumza nini. Lakini lazima ujue kwamba wakati wa kampeni au wakati wa kuelekea kwenye uchaguzi, kila karata ni muhimu. Mnapokuwa mnacheza karata, unapokuwa na karata zile ambazo unajua ni za ushindi, ni muhimu. Sasa kila mmoja alitegemea, na unajua adui yako lazima muombee njaa. Sasa alikuwa anazungumza kwa upande upi? Ndio maana hili limekuwa ni habari ya mjini.
Limekuwa ni kubwa habari.
Yeah. Kwa hiyo sasa lile alilokuja kulizungumza Ndio limefunguka kwamba ala, kumbe tuliambiwa Dr. Slaa yuko likizo, kumbe hayuko likizo.
Yani nitaka nikuulize hilo swali pia la likizo. Jana mwanzo wakati akitoa hotuba yake alisema hakuna mtu aliyempa likizo, lakini mapema tulimsikia mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akisema kuwa Dr. Slaa yuko likizo. Pengine ninyi wanasiasa, hii ina tafsiri gani kwa Watanzania ambao wanawaangalia ninyi mkifanya siasa?
Lazima ujue siasa lazima kuna jambo unakuwa unalo kifuani. Mwanasiasa mzuri hamalizi kila jambo. Kuna vitu lazima ubaki navyo na kuna vitu lazima utoe statement ya kuifanya jamii inayokuamini au inayokusikiliza ibaki in suspense, isijue nini kinachofuata. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa kwamba Mbowe alipokuwa anasema yuko Dr. Slaa yuko likizo, alikuwa na maana yake. Alikuwa na maana kwamba jambo hili si vyema kulitoa mapema, muda ukifika litatoka. Kwa hilo mimi nasema alikuwa yuko sahihi, kwa sababu si kila jambo unaweza kulisema. Na ukiangalia tumesoma kwenye vyombo vya habari kwamba hata mazungumzo yaliyokuwa yanafanyika lakini vikao vya Chadema vilikuwa vinaendelea. Ndivyo ambavyo tunanukuu kwamba vilikuwa vikiendelea, lakini ni nani angejua kwamba huko mbeleni kuna jambo kubwa linakuja kutokea? Kwa hiyo mwanasiasa lazima usiwe kila jambo leo yote ulionao kifuani leo yamalize. Kwa hiyo ni mpango, lazima uwe na mpango ambao jamii inayokuamini isiparaganyike mapema wakati ukiwa unajipanga. Kwa hiyo kusema likizo, tunaweza watu wakasema mwenyekiti alikuwa muongo. Hapana. Mimi naamini hata mimi siwezi kusema kila jambo. Na wakati mwingine lazima uangalie jamii inayokuzunguka, jamii inayokuamini unaitayarishaje kwa tukio kubwa. Ndio njia mojawapo ya mwanasiasa.
Bado nitakuomba tafsiri za mambo mengi tu. Pia nakuomba tafsiri katika hili ambalo kiongozi mwingine mkubwa ndani ya Chadema Tundu Lissu jana akizungumza na Sauti ya Amerika jioni alizungumza vitu vingi, lakini wachambuzi wanasema amekuwa tofauti na maelezo yake ya mwanzo kuhusiana na mustakabali wa chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini yeye kama mwanasiasa ambaye mimi binafsi namuita nguli, mwanasiasa ambaye amekomaa, mwanzo alinukuliwa akisema kuwa hili limetokea wakati Dr. Slaa amekaa kimya na wakati chama hicho kinampokea Edward Lowassa. Tundu Lissu alisema huo mazungumzo yale yalifanyika mapema zaidi kuliko ambavyo Watanzania wamekuja kufahamu. Lakini hapo jana akizungumza na Sauti ya Amerika tena akasema kwamba hata swala la Dr. Slaa kuondoka limejulikana mapema. Lakini ambacho nataka kujua kwako, kutofautiana kwa kauli za kiongozi mwandamizi wa chama katika ninyi ambao mnafanya siasa, kunakuwa na tafsiri gani? Kunakuwa na usiri gani? Na kwa nini mtu awe tofauti na jana wakati ni leo? Pengine unisaidie tafsiri ya ninyi ambao mnafanya siasa.
Kwanza lazima tuelewe kwamba kwenye siasa, kwa maana mnapokuwa viongozi lazima kuwepo kuheshimiana. Mnapokuwa mnaheshimiana na kanuni za vikao, maana yake hamwezi kutoa nje shughuli mnazozifanya.
Kwa maana yake hapo hapo. Kwa hivyo kumbe kutofautiana kwa kauli za Tundu Lissu ni kwa sababu pengine kwa maelezo yako ni kwamba ni msimamo wa ndani ya chama au ni msimamo wa viongozi wa chama, sijui.
Nisikilize. Nalolisema kwamba lazima kwanza kuna kuheshimiana. Kuheshimiana ndiko kunakojenga uvumilivu. Sasa wanasiasa mara nyingi hata kama wanatofautiana na hata kama kuna kudharauliana, wanabaki wamehifadhi ile heshima wanaoheshimiana. Na ukitaka uone heshima inapoondoka ni pale wanapokuwa na misimamo tofauti sasa na uamuzi ndani ya roho unakuwa umeshatoka. Tumeshuhudia mambo haya Zitto alipokuwa anatoka Chadema, lakini alikuwa ni kiongozi ambaye wanashirikiana, lakini alipotoka lazima aseme. Lakini hata CCM sisi tukiwa na kiongozi ambaye tuko naye, anapotoka utasikia 1 2 3. Kwa nini hatusemi mapema?